Waziri wa Ulinzi Aden Duale amemwokoa Rais William Ruto baada ya Wakenya kuandamana na kumshambulia mtandaoni kufuatia hatua yake ya Jumapili ya kulinganisha ushuru na pato la taifa wakati wa utawala wa marehemu Rais Mwai Kibaki na enzi za rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Katika wadhifa wake, Rais Ruto alitumia sehemu ya gazeti la Standard Newspaper iliyoonyesha kiwango cha ukusanyaji ushuru kwa pato la taifa kilisalia zaidi ya asilimia 20 wakati wa utawala wa Kibaki ofisini kuanzia 2007 hadi 2012. Sehemu hiyo hiyo ilionyesha kuwa uwiano ulipanda chini wakati wa utawala wa Uhuru ukisomeka asilimia 14 mwaka wa 2020, huku Ruto akinukuu wadhifa huo akisema hapa ndipo penye tatizo. Wadhifa wake ulizua hisia tofauti, huku Wakenya wakimkashifu rais wakijiuliza ni kwa muda gani ataendelea kumlaumu Uhuru ilhali alikuwa naibu wake kutoka 2013 hadi 2022. Nikirejelea akaunti ya Honorable Aden Duale mtandaoni, aliweza kuchapisha hivi: President at William Ruto's government has been trapped by an indebted economy. This was as a result of public debts ramped up by uncontrolled borrowing by the previous leaderships against advice from Parliament and relevant committees, Budget and Finance, Controller of Budget and the Auditor General. The president is committed to reduce both foreign and domestic borrowing by growing the tax revenue that was crippled for nearly a decade. Kupitia akaunti yake ya X, Duale alimtetea Ruto akisema, na nikinukuu, serikali ya Rais William Ruto imenaswa na uchumi wa madeni. Nazidi kunukuu na kusema hivi, hii ilitokana na kuongezeka kwa madeni ya umma kutokana na ukopaji holela wa uongozi uliopita dhidi ya ushauri wa bunge na kamati husika, bajeti na fedha, mdhibiti wa bajeti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais amejitolea kupunguza ukopaji wa nje na wa ndani kwa kukuza mapato ya kodi ambayo yalilemaa kwa takriban muongo mmoja. Viongozi washirika wa timu ya Kenya Kwanza na ambao wametoa maoni yao kuhusu wadhifa huo walidai kuwa hakuna shaka kwamba Ruto alijitwalia madaraka wakati uchumi ulipokuwa kwenye hali mbaya. Amefanya kazi kwa bidii na hayuko tena katika ICU bali wodi ya jumla, na kwamba mambo yatakuwa bora mwaka huu. Je, unakubaliana na kauli ya Aden Duale kumtetea Rais William Ruto au la? Nijuze kupitia comment section, na zaidi usisahau kusubscribe kwa channel hii.